Toka.
Usinifanyie hivyo mume wangu.
Oya, mimi chizi eh? Nimeshashindikana. Naposema toka, toka. Sepa.
Usinifanyie hivyo mume wangu, nakuomba, lakini nimekukosea nini?
Hey.
Mume wangu naomba
Ondoka. Hujanikosea kitu lakini sikupendi.
mimi nakupenda.
Kampende mama yako mbwa wewe. Ondoka hapa.
Akitoka mamangu ndo nakuja wewe mume wangu.
Anakuja babako, sio babako mimi. Ondoka.
Mume wangu nakuomba usinifanyie hivyo.
Nani mme wako?
Nakuomba mume wangu.
Shut up your mouth. Naposema ondoka, ondoka. Sikupendi, sikuhitaji na sitaki kuona. Ondoka mwanamke, sawa?
Love mume wangu.
Sitaki kurudia maswala mara mbili. Naposema sikupendi, sikuhitaji na sitaki kuona na maanisha. Sikupendi wewe mwanamke wewe. Ondoka. Sitaki nikuguse mpumbavu. Sawa? Sitaki nikuharibu.
Nakupenda mume wangu, mimi tena kusema nini nyumbani jamani?
Ndakuua mbwa wewe. Ondoka.
Nakupenda mwenzako mwe.
Nani mme wako?
Tena kusema nini mimi nyumbani kwetu? Tena kusema nini nitakachoenda kusema?
Kawaambie mme wangu Alamwa amenichoka, anipendi na anihitaji. Ondoka.
Mama tu atasema mimi ndo nilio kukosea jamani. Tena kusema nini mimi nyumbani lakini mume wangu, naomba unisikilize.
Kuharibu mpumbavu.
Naomba unisikilize lakini
Wewe ina maana tuelewani au? Ina maana tuelewani? Eh?
nisikilize.
Ina maana tuelewani?
Ndio kusema nini mimi? Mungu usinifanyie hivyo.
Ondoka. Ondoka.
Kusema nini mimi nyumbani?
Ondoka. Ndakuharibu.
Nisikilize basi.
Usinijazie nzi eh?
Nisikilize niongee.
Ndakuharibu. Ndakuharibu. Usiniforce nichomoe mkanda, sawa? Ndakuharibu.
Nisikilize basi.
Ondoka.
Lakini mbona mimi sijafanya kitu?
Ondoka. Oya.
Sikukosea kitu lakini
Ondoka. Wewe mwanamke usije ukanipa kesi mimi wewe. Ondoka. Ndakuharibu.
naomba unielewe mume wangu.
Ondoka. Oya. Sitaki kukuona. Sitaki kukuona. Ondoka. Tawanyika mbele ya macho yangu.
Mume wangu. Ah, mume wangu mwe. Mume wangu. Mungu tena wapi mimi? Ninakusema nini mimi nyumbani? Tena wapi mimi mwe? Nakusema nini mimi nyumbani?
Kumekucha. Jamani. Jirani. Na mabegi. Nguo mkononi na mabegi. Kumekucha. Kulikoni tena?
Shoga yangu mwenzako nimefukuzwa.
Hey, huyu baba mwenye nyumba ana roho mbaya huyu. Yaani lakini wewe mbona unalipaga kodi mwezi mmoja tu? Ameshindwa kuvumilia. Ameshindwa kumvumilia mume wako jamani baba. Mimi ngoja nikaongee naye anakurudisha. Ana roho mbaya sana.
Hamna shoga yangu, sio hivyo. Sio hivyo.
Ila
Shoga yangu mwenzako mume wangu kanifukuza.
toba
Mwenzako ndo imenishinda.
makubwa. Mume wako huyu bwana harusi wa juzi ndio amekufukuza. Lakini mimi nilijua tu, maana pale tunapokaa pale nyumba ya nyuma ile kuna mdada anampenda mume wako anatoka. Mimi mume wako namjua. Na nilijua tu hata mtadumu. Mimi mume wako namjua.
Yote
Mimi nilijua tu hamtakaa yule, yani mimi mume wako mimi namjua. Mimi namjua vizuri, anajifanya mpole ila hana kitu.
yote hayo ya kazi gani shoga yangu?
Pole.
Nishafukuzwa, nishafukuzwa basi.
Kwa nakwambia ukweli lakini
Ila kuna kitu kimoja tu nataka unisaidie.
pole shoga yangu. Kitu gani tena hicho? Ni mapito.
Shoga yangu naomba unisaidie kitu kimoja.
Ndiyo jirani.
Nakuomba nipo chini ya miguu yako shoga yangu. Naomba tu nistiri siku ya leo.
Na mimi na
Kesho naenda nyumbani kwetu.
jirani yangu ningekustiri. Sasa mwenzako leo yupo baba mtu nyumbani. Utalala wapi chumba chenyewe kimoja?
Shoga yangu mimi hata chini nitalala tu.
Hapana kwa kweli, labda uende kwa matikiti. Na mimi samahani tu rafiki yangu.
Shoga, yaani unanikataa?
Sasa nakupa msaada wa kukusindikiza, sikukatai shoga yangu, lakini mimi pale leo yupo baba, yupo mle ndani. Yaani
Kwa shoga yangu mimi huwezi ukanisaidia matatizo yangu.
sio kwamba siwezi kukusaidia shoga yangu, lakini ndio hivyo, anayelipa kodi yupo ndani leo. Na atoki leo, anakaa wiki 3. Pole shoga yangu, mimi nahisi hata ukienda kwa matikiti kidogo atakustiri, ila mwanaume huyu ndio akufukuze mchana kope na mabegi hayo.
Ah, jamani, huyu mwanaume huyu hana hata huruma. Labda mimi hapo tuyakusaidia nikusindikize tu shoga yangu. Ndio hivyo shoga yangu nakwambia, sasa hivi Arama ndo aliye trend mjini na ndoa yake.
2025 mapenzi
Kama JP vile. Ah, yaani mpaka sasa hivi mwanaume anatumwa sokoni mama, si unaelewa?
Ah, mapenzi 2025.
Yaani natamani ningempata bwana kama huyo, unamtuma mpaka sokoni. Mimi mbona hata kwenye kuoga alikuwa angekuwa ananibeba.
Wewe naye na vitamaa vyako.
Kumekucha. Vitamaa kwani wewe upendi ndio kama hiyo?
Hey.
Utaki kumpata bwana kama huyu? Na unamtuma na sokoni.
Haya bwana, mimi naomba tu uende, mimi ningie kwenye biashara yangu hapa nifanye vitu vyangu. Maana tukianza umbea hata umalizi sasa hivi. Wewe nenda tu.
Kumekucha. Unaona kama nakuzibia biliski vile.
Amna bana, nenda tu.
Na kwa taarifa na ubuyu mwingine kwa umenifukuza siku.
Baby. Baby.
Yes baby.
Naomba unisaidie basi kufanya hizi nguo.
Ah, sawa. Kuna shida mama watoto?
Asante.
Ya, nipo kwa ajili yako mke wangu. Kwa masuala kama hayo unaniachia mimi.
Okay baby, asante.
Nakupenda eh?
Nakupenda pia.
Haya baby. Hey, ndio vitu ninavyopenda hivyo.
Okay baby.
Umenikosha mtoto wa mwanamke mwenzio.
Asante.
Haya baby.
Jirani, nilete za kwangu. Mahaba moto moto. Kwa kufua nguo juzi sokoni, leo unafua nguo. Mbona makubwa? Ningempata mwanaume kama wewe, aningenenepa mie.
Hivyo mwanamke, maisha yangu yanakuhusu nini?
Sio kwamba nafuatilia maisha yako. Umesahau mimi jirani yako nakaa pale. Yaani nakuona juzi sokoni, leo uko kufua. Ah, jamani nipate bwana kama wewe. Amani nenepe mie.
Ndio nakuuliza, maisha yangu yanakuhusu nini?
Mimi sio kwamba nakufuatilia, mimi sifuatilii maisha yako, nakwambia kitu cha ukweli, jirani umezidi.
Haya.
Ndio limbwata limbwata gani?
Haya, ondoka.
Mimi sitoki mpaka nipate jibu langu hapa, jirani umezidi. Yaani umezidi, hilo limbwata ulowekewa baba. Too much.
Alo, mbona unapenda kufuatilia maisha yangu?
Sio nakufuatilia, mama mwenyewe nafasi tukufuatilie jirani.
Kwa nini unafuatilia maisha yangu?
Sio kama nakufuatilia, nakwambia ukweli, wewe na vipi wewe? Ah, hilo ni mbona ni mwaka gani? Kumfulia. Yaani mpaka bezia. Hey, mama, bwana mama vipi usiambie ukweli? Kumbe unainama na kuinama kwa kufua nguo za mtoto wa kike. Kazi yake nini? Kazi yake nini? Wewe ndio kutafuta hela za mboga.
Sipendi nifuatilie maisha yangu.
Ndio nakufuatilia, umetuacha tukufuatilia hilo kwa jinga hilo. Usione. Sasa vipi wewe? Unataka niweze kukimbizana hapa mke wako sio mimi natoka naye. Naenda kumfulia vinguo nguo vyake huko. Mwanaume wa ovyo wewe. Tikita baba, tikita, watikishe na bodi, onyesha kama unajua kutikita vizuri. Kama wewe mwanaume nifuate. Hilo kubwa jinga.